Chana sirima chiruta ipapa jeri ala sukuli mane sukuli kikala kwa madzisamba kanadza hundahenza madzina kava na sukuli ala mwene hutekeleza higano maneno. Mimi nahenza na chosi ni kwamba nahenza huhenza gonzi ala hunahenza sukuli.
Sipitali ni kure, sisi huna chiriro cha sipitali fano. Kahuna sipitali ni kure kure kabisa, na naona mambo gabadilika, kila kitu chonda fiko nona pana ka sipitali kila kitu hana, lakini Luwanga ndo kaina kila kitu ni Luwanga.
Mheshimiwa, twataka primary school. Watoto wetu, hii Luwanga hapa ndio umeanza. Luwanga imeenda mpaka huko karibu na Patanani. Na sasa hakuna shule nyingine mpaka kule Mwambani. Sasa mtoto wa miaka 6 kutoka kule juu Luwanga ambako mimi natoka, amke saa 10:30 usiku, ajitayarishe saa 11 andamane na wale wenzake ambao wako junior na wale ambao wako grade 6 kwenda juu waende shuleni.
Barabara mimi sitaongea, barabara umeiona imekuwa hali ni kwa sababu ya barabara vile iko. So ni mimi langu tu ni kuongeza hiyo barabara alafu na darasa. Ni kweli ni hali ya kuuma, hali ya kuumiza.
Kwa hivyo hili swala la shule nataka nimalizane nalo mwaka huu, sababu hilo nimeona kwamba hilo ni tatizo sugu. Kwa hivyo mwaka huu nitaanza na hilo, ili nikirudi tena tuwe tunazungumza habari ya kwamba sukuli anachiana hendazi. Tunaelewana? Kwa hivyo mambo ya shule nitayashughulikia. Litakalofuata, tumepewa swala la dispensary. Ninajua liko mikononi mwa wenzangu, lakini mimi mwenyewe nitakaa chini na gavana wa sehemu hii na tutapatana na tutaelewana ili tuhakikishe kwamba dispensary inafanya nini. Halafu kuna hili swala la barabara pia nitashauriana na yeye, kwa sababu hizi barabara tunayoongelea iko mikononi mwake, lakini kwa sababu mimi na yeye tunafanya kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano, kwa kupendana, nitahakikisha kwamba nitakapokuwa nalizungumzia swala la dispensary hili pia nalo nitaliweka ndani, ili tuhakikishe tunapanga njia na pesa ili barabara ifanye nini. Ndimi nitakayekuwa mtumishi wenu katikati, mimi ndio nitakayekwenda kwa gavana, mimi ndio nitakayezungumza naye, na nina imani kwamba tutaelewana. Tuko sawa? Sasa ninataraji kwamba tukifanya hivyo, haya mengine yatakuwa na urahisi wake. Madzi kawaida gatu watu mowa wote kawaida watu. Kwa hivyo niacheni tuombe Mungu ili tuhakikishe kwamba hospitali imepatikana. Maana baada ya hospitali ikipatikana, kuna baadhi ya wageni watakuwa wakifanya nini? Wakitembelea hii sehemu. Uvumilivu wenu ndio utakaofanya kwamba tunaenda kuanzisha shule ambayo itakuwa na tofauti na shule nyingine zote. Tulipata majengo haya ambayo inasaidia watoto wetu, na tukipata majengo kama haya tena, shule itakuwa inaanza kuonekana